Tumefungwa, hatujafungwa na Yanga, tumefungwa na Kayoko, ndio aliyetufungisha siku ile. Na mimi nasema bodi ya ligi kama ni ligi namba 6 kwa ubora barani Afrika, yule mtu hastahili kuchezesha ligi hata daraja la 3. Mambo aliyofanya siku ile sio upande wetu tu, hata ile kadi nyekundu ilistahili itolewe. Maana mwenye haki anabidi apewe haki, ambaye hana haki asipewe haki. Lakini siku ile alichochezesha blanda, hastahili tena kuchezesha ligi kuu. Hiyo ni namba 1. Namba 2, mimi nauliza CAF, kwa sababu nyinyi mnaangaliaga hapa, mimi naangalia mpaka CAF. Kwa nini Yanga Afrika wamewapa nafasi ya kupigania timu bora barani Afrika? Hastahili Yanga Afrika kuwepo, maana katika 10 bora hayupo. Simba anastahili, maana Simba ni timu ya 7 kwa ubora barani Afrika, ni dude kubwa. Yeye ni timu ya 13, ameingiaje kugombania nafasi? Kwa hiyo CAF nao wana shida. Hiyo namba 2. Namba 3, siku hii ya leo. Siku ya leo hizi pointi 3 hatujapata kiurahisi. Kuna kazi kubwa imefanyika. Kuna watu wameomba, wamezunguka uwanja, nyinyi hamjui tu. Msione waliofanyika. Kuna wachezaji wetu wakicheza saa nyingine wanakuwa wazito kwenye uwanja. Kuna mambo mengi humu ndani, msione hivi. Simba, watu wa Simba tunapigwa vita sana. Ila mwaka huu kwa sababu mimi nipo. Mwaka huu kwa sababu mimi nipo, Simba anabeba ubingwa. Maneno haya yaandike, weka risiti, Simba anachukua ubingwa. Simba anachukua ubingwa. Maana siku ile ya mechi ya Simba na Yanga hatukufungwa na Yanga Afrika, tumefungwa na Kayoko. Swali.
Mwaka huu Simba anachukua ubingwa.
Mapema tu nachukua ubingwa.
Kwa kuwa wewe upo.
Amini ni maneno naambia mimi.
Kwani misimu mitatu wewe ulikuwa wapi?
Nasema hivi, sikuwepo. Nilikuwa nje ya nchi. Sasa hivi niko hapa, sasa hivi niko hapa. Naomba Simba anachukua ubingwa.
Na kwenye mechi ya Coast ulikuwepo uwanjani?
Nilikuwepo ile mechi, mimi mechi ile nilichelewa. Nilikuwa Morogoro na kuja hapa mechi ishaanza.
Ilikuwaje?
Sikuzunguka uwanja kuomba. Mechi zote ambazo nazunguka uwanja nikiomba lazima tushinde. Maana Mungu waga anasikia siku zote.
Na mechi
Ya kama kawaida nimezunguka, huyu hapa alikuwa Matola, alikuwepo huyu hapa anazunguka.
Matola.
Mimi lazima nizunguke uwanja.
Na mechi ya dabi ulizunguka mara ngapi?
Lazima. Ya dabi sikuwepo. Sikuzunguka ule uwanja, uwanja wa Taifa siwezi kuzunguka na maana yangu. Uwanja ambao nazungukaga huu hapa.
Ulizunguka mara ngapi?
Uwanja wa Taifa sikuzunguka. Huu hapa kama majina mara 6.
Mara sita.
Mara 6 siku zote. Mara 6 lazima nizunguke ili tuweze kupata ushindi. Sasa kuna watu wengine wanabeza, unajua watu wengine hawajui. Wengine wanabeza kwamba haiwezekani. Inawezekana. Maana Mungu yupo na shetani yupo. Shetani wao wanatumia nini? Wanatumia nguvu za giza kuloga na wanafanikiwa. Na Mungu naye ukimwomba naye anakupa na unafanikiwa vile vile. Yeah.
Ukiangalia mpaka sasa hivi safu ya ushambuliaji wa Simba, kuna Steven Mukwala, pia kuna Leon Christian Ateba. Leon Christian Ateba ameshinda goli takriban mawili, lakini pia Steven Desse Mukwala ana goli moja mpaka sasa hivi kati ya magoli ya Simba walioshinda.
Yeah.
Unahisi nafasi ya Simba washambuliaji bado ni butu?
Wala Simba iko vizuri. Kwa nini nakwambia yuko vizuri? Kwanza Simba iliyocheza leo ni Simba B ya kipindi cha kwanza. Ni Simba B. Dakika ya pili wakachanganywa Simba B na Simba A. Simba B ikatoa magoli mawili, Simba A iliyochanganywa ikatafuta goli la 3. Maana yake ni nini? Simba A ilikuwa imechoka. Ilikuwa na mechi ya kubwa ya mechi ya Yanga pamoja na ile Prison. Ikaanzishwa Simba ambao wanakaa benchi ambao mimi naita B. Pamoja na hao yote tumepata ushindi wa goli 3. Maana yake nini? Simba B ambao wanakaa benchi, wao leo wamejituma wakutaka kuachwa nyuma ili waweze kupata namba kwenye first level. Ndio kilicholeta ushindi siku ya leo. Kitu kingine ambacho nimefurahi, Mutale amerudi katika utaratibu wetu au katika mfumo. Ni mchezaji ambaye anaonekana kwamba yeye tayari labda ndani ya Simba amepotea. Lakini hapana, kumbe kuna wachezaji ambao wanabidi wape muda. Muda ili waweze kugain. Yule ameshapewa muda, amezidi kugain. Mechi ya leo umeona alikuwa kama star leo, kacheza mpira mkubwa sana. Kwa hiyo hata Mukwala mtu akipewa muda, muda unavyozidi kwenda watafanya mambo makubwa zaidi. Kuna mtu anaitwa Kajefa. Akajefa utegemea kwamba atabadilika kiasi hiki. Akajefa kabadilika, umeona mambo anayofanya, mambo makubwa zaidi. Chasambi, umeona kitu anachofanya. Kwa hiyo Simba inabadilika siku muda unavyozidi kwenda. Kwa hiyo hii Simba nayoiona ni Simba kwenda kuchukua ubingwa pamoja na kucheza fainali na Zamalek kombe la shirikisho barani Afrika mwaka huu hapa.
Mechi inayofuata dhidi ya JKT Tanzania katika uwanja huu wa KMC, unahisi mnaweza mkatoboa katika mechi hiyo?
Mechi lazima tushinde. Sasa hivi ni mwendo wa pointi 3-3. Kama tulivyokuwa tumeanza.
Na maombi,
Ya, maombi pointi 3, maombi pointi 3, maombi pointi 3. Mbona mtanielewa tu sasa hivi bado mtanielewa. Ni vigumu sana kunielewa lakini baadaye hapo mtanielewa. Maana mimi najua ninachokifanya. Kitu gani nafanya ili Simba iweze kushinda. Ndio maana nikaitwa mchungaji wa Simba. Mimi sikuja kwa bahati mbaya. Mimi sio mchungaji wa taifa, sio mchungaji wa Yanga. Mimi ni mchungaji wa Simba tu peke yake. Na maagizo hayo nimepewa niombee Simba Sports Club. Ndio maana yote unaona yanayofanyika hapo. Ya.
kwa nini huyu mzalendo kwa timu yako ya taifa nayo kuiombea?
Ngoja nikueleze vitu hivi. Hivi vitu mpaka watu wakusamini. Mbona Simba walinifuata mimi? Simba wakanifuata, mchungaji, tembea na timu.
Nani alikufuata?
Siwezi kusema ni uongozi. Tembea na Simba endelea kuiombea. Uone matokeo kama haya hapa tuwezi kuyapata.
Nikushukuru.
Ndio maana mechi ya Yanga mimi nakataa tena. Mechi ya Yanga sasa tujafungwa na Yanga, tumefungwa na Kayoko. Maana ile mechi ilistahili iwe 2-1. Ndio maana mpaka leo goli lao mimi sijakataa kwamba sio goli. Je, penalty ya nani kwa nini kuwekwa kati? Pili Ateba kashikwa miguu ya kutoa. Alafu goli linafungwa anacheka. Hivi vituko kabisa hivi. Bodi ya ligi wajitathmini, yule mtu asichezeshe ligi yoyote Tanzania hii pamoja na ligi kuu. Anasema anazidi kugeni siku unavyozidi kwenda kama ulivyokuwa unamuona Mukwala.
Goli tatu leo mmezitanguliza 3-0. Pengine labda tutarajie kitu cha namna gani kwa Simba hii ambayo tunaiona imescore ndani ya goli tatu leo?
Ni kuchukua ubingwa tu na kufika fainali kombe la shirikisho ambayo Simba atacheza na Zamalek. Hizo habari ya mjini hao mjajua. Alafu kuna kitu kingine ambacho muondoke nacho. Tumeshangaa sana Yanga Afrika yetu kwa eti tunashindana na Yanga Afrika kwa timu bora barani Afrika. Yanga Afrika ameingiaje wakati kwenye 10 bora hayupo? Ni vituko hivyo. Yanga Afrika utamwingiaje kwenye 10 bora wakati yeye hayupo? Yeye ni mtu wa 13, labda 20 bora ndio mgombanie. Tumeshangaa CAF nao kuna njia za upendeleo wanazifanyaga. Yanga Afrika wameanzisha kwa ipi? Wameingiza kwa ipi? Kwa lipi? Simba Sport ni giant barani Afrika, ni timu namba 7 kwa ubora barani Afrika. Anastahili kugombania. Yeah. Hakustahili kabisa. Yanga Afrika hakustahili kugombania nafasi ya timu bora barani Afrika. Hakustahili kabisa. Hata kwenye kusini mwa jangwa la Sahara hajastahili. Yanga hastahili kwa sababu kwenye 10 bora wapo. Simba ni ya 7 kwa ubora barani Afrika. Anastahili kugombea hiyo nafasi. Sawa?
Si unaona wachezaji wao wanatolewa katika vile vinyang'anyiro vya CAF golikipa bora.
Lakini nyinyi nielewa zile rank zilizowekwa zijawekwa kwa bahati mbaya. Rank namba 1 mpaka namba 10 zile zina maana kwamba unavyocheza, hata sisi tulivyocheza na Libya Tripoli, wale walicheza na wale walijazana uwanjani pale siku ile kuiangalia timu namba 7 kwa ubora barani Afrika. Sio kwamba wamekuja kwa sababu ya timu yao, kuiona Simba Sports Club. Unajua nyinyi Simba Sports Club mnaichukua nyinyi tepesi kwa sababu nyinyi ni wa Tanzania. Lakini nje ya mipaka ya Tanzania Simba ni bonge la dude kubwa sana. Wanajua kwamba ni timu bora kusini mwa jangwa la Sahara na timu ambayo ina ushindani barani Afrika kuliko Yanga Afrika.
Sawa. Hii leo amecheza Valentin Nouma kwa mara ya kwanza anaanza, Mohamed Hussein Tshabalala. Hivi nyinyi hamjashtuka Tshabalala ameanzia benchi leo?
Tumeshtuka sana.
Haijawahi kutokea, haijawahi
Pia mechi iliyopita aliingia sabu.
tangu elfu, wewe umeangalia mechi gani? Tangu 10,000 imekuwa ya rangi nyekundu, Tshabalala hajawahi kuanzia nje.
Alitolewa kipindi cha pili.
Achana na habari za kutolewa wewe. Tshabalala hajawahi kuanzia nje. Mara ya mwisho Tshabalala kuanzia nje, noti ya 10,000 ilikuwa ya blue.
Semaji,
Sijamaliza kuzungumza, usinikatishe. Kwa hiyo Tshabalala hii leo ameanzia nje, ni katika mambo ya kushtua mno, lakini nini mwalimu ameangalia? Kumpa nafasi Shaba na yeye apumzike, na kumpa nafasi Valentin Nouma na yeye kuisaidia Simba Sports Club. Lakini ukiangalia hakuna tofauti ya aliyeanza na aliyekuwa nje. Kwa hiyo ndio maana nzima ya kuwa na kikosi kipana na kila mchezaji anakuwa na uwezo sawa na yule ambaye yuko nje.
Tumeona pia Ahoua akifunga goli pamoja na Debora Fernandes, wote walikuwa benchi wameingia. Kwa kweli labda ni kitu gani ambacho wamekionyesha?
Kwanza magoli ya leo yamefungwa na watu ambao hawajawahi kufunga. Sijui umenotice hilo, ukiachilia mbali Nouma, ukiachilia mbali Ahoua. Shomari Kapombe bao lake la kwanza msimu huu anafunga moja kati ya magoli mazuri. Tazama namna ambavyo Mukwala alichukua ule mpira akapiga shuti ikagonga mwamba. Sasa Shomari Kapombe wapi anaibuka kuwa shujaa ni vile ambavyo alitabiri kwamba ule mpira ungerudi. Ile ni second ball. Second ball ungetegemea either imkute mpinzani ama iwakute wachezaji wanaocheza eneo la ushambuliaji, lakini imekuja kumkuta Shomari Kapombe. Maana yake ni kwamba alikuwa anaifuatilia ile move, na hapo ndipo unakuja kupata ubora wa Shomari Kapombe. Na bao la pili, tazama Steven Desse Mukwala alivyochukua mali akaja nayo pembeni akapiga mkwaju wa katikati, Jean Charles Ahoua anafunga. Na goli la tatu Debora Fernandes Mavambo anafunga goli lake la kwanza katika ligi kuu ya Tanzania, pasi akipewa na Ateba. Kwa hiyo magoli ya leo yamefungwa na mafundi watupu.